Inaonekana miongoni mwa watu bosi. Bosi. Bwana bosi mchezaji. Vipi? Angalia huko basi kidogo tuzungumze. Pole, pole sana bwana.
Sasa vipi ni wewe matokeo hujaona? Matokeo hujaona.
Kwani mlikwama wapi na ukaandika kabisa Lela Venture kisasi? Kisasi imekuwaje tena?
Kwani wewe hujaona? Wewe ulikuwa hapo lakini uwanjani. Sasa hujaona, hauna.
Na mlianza na moto. Kwanza kabla ya yote bana, leo ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa. Pengine haijatendewa haki kama vile ulivyotegemea.
Nimepitia wakati mgumu sana. Leo nimepita Kariakoo nzima natamba.
Unajimwagia na maji Kariakoo.
Makumbusho stendi najimwagia maji. Watu wananimwagia maji, wananizonga, wananizomea. Nawaambia leo nashinda, leo nafanya lale vacha. Lakini hivyo matokeo, mpira na matokeo ya katili, tunaishi wakati mgumu sana.
Mchezaji, dakika ya mwanzo tu mkapata bao. Dakika 10 za kipindi cha kwanza tayari mabao mawili. Baadaye hali ikabadilika. Wapi mlikosea au wapi palikuwa pagumu kupata matokeo leo?
Ndio tushapoteza huu mpira. Siamini amini. Mpaka sasa sijaamini kilichotokea. Sijaamini kilichotokea kwa sababu tulikuwa na nafasi kubwa sana kusonga mbele. Lakini ndio hivyo.
Amna jamani, kuna mwenye maji hapa? Nani mwenye maji amsaidie jamani? Bwana pole sana. Uwanja wa nyumbani. Pengine timu ambazo zinatumia uwanja huu zinatumia vyema kuliko wewe ambaye ndio mwenyeji hapa. Young Africans anafanya vizuri katika uwanja huu, Singida pia naye kaanza vizuri. Wewe ndio mwenye uwanja wako, mechi ya kwanza unatoka nje ya matokeo, yaani ya mashindano. Pengine mpaka msimu unaokuja, wapi unakwama na sehemu ni ya kwako?
Sasa inaumiza sana kwa sababu kinachouma ni kwamba vilabu vingine still bado viko kwenye mashindano tena ya kimataifa. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu sana huko mtaani, sijui pata kwa mnakalika, itabidi mtu aanze kujificha, mtu aanze yani anakosa kabisa uhuru wa kutembea au hata mwezi mzima ili matokeo yapite, lakini ukipita utakuzomewa tu. Na ndio tuna muda mrefu hatujachukua kombe hata la ligi. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu sana. Kushinda siku zote ndio kutaleta mashabiki. Ushindi pekee, matokeo kama haya yanatumiza sisi, yanaumiza sana, tunaumia.
Naona mlikuwa wengi uwanjani.
Uwanja umetapika, uwanja umejaa, watu wako nje, watu wanasubiria, wengine wanatoka mapumziko, wengine wanaingia, uwanja umefull, hakuna sehemu ya kukanyaga. Naumiza sana.
Hivi hali yako ilikuwaje wakati wa matuta?
Pressure ilipanda. Ile penalty ya kwanza hata sijui, yani nimekuja kushtuka naona wale wanashangilia.
Wale Bahir Dar.
Nasema kuna nini? Watu wamenizunguka wananipepea. Nasema kuna kimetokea nini? Yani nashangaa, wananiambia Azam tumetolewa. Yani
Ndio imekuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kutoka mapema kwenye mashindano.
nilivyosikia tu hivyo yani nikawa nimekata tena moto. Yani nilivyoambiwa tu Azam tumetolewa nikapoteza fahamu. Nimekuja kushtukia niko huko nje napepewa. Watu tena wamenizunguka, wananiambia mpira uishaisha, naangalia watu ndio hivyo wameshaisha, wameshaondoka. Kwa hiyo
Ndio umebaki wewe tu, yani mazingira yote umebaki wewe.
ndio baada ya kuzinduka, baada ya kuambiwa mpira umeisha, Azam tumetolewa, nikawa nimezimia tena. Kwa hiyo tunapitia wakati mgumu sana.
Hali ni ngumu.
Of course matokeo mabaya tumepata Mkwakwani, kwa maana sisi tulikuwa tunataka ile ngao ya jamii tuchukue, lakini hatukufanikiwa, so tukaumia. Leo hii tunatolewa mapema, inaumiza sana.
Mnakuja watu walitegemea pengine kupata bao moja ugenini ingekuwa nafasi yenyewe kuja kufanya vizuri, kupata ushindi mbele ya Kitayose katika uwanja huu huu ingekuwa ni nafasi ya kuja kufanya vizuri. Mambo yameenda kombo.
Hayo tisa. Hayo tisa.
Au tisa.
Hayo ni tisa. Kupata magoli mawili ndani ya dakika 10 za mwanzo. Hakuna mtu yoyote alitegemea kwamba Azam FC tutatolewa kwa namna moto ambao tumeanza nao. Kwa hiyo imetokea matokeo ya katili, mpira una matokeo ya katili, penalty ndizo zimetutoa ambazo hazina mwenyewe, wachezaji wakubwa wanakosa. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa msimu ujao, lakini tunapitia wakati mgumu sana.
Bwana pole sana. Lakini yani Kibangala umemuona?
Kacheza vizuri, mimi sijamuona.
Huyu anasema ulizimia hujamuona.
Si ndio nimekwambia mimi nimekuja kuzinduka, ni walivyorudisha mpira unaenda kuanzia dakika kama
Kwa kipindi kile inafanywa hesabu tayari pale akili haipo.
sielewi, pressure imeshapanda. Nashukuru.
Bwana pole sana.
Kwanza
Kwa hiyo birthday vipi sasa?
hapa nawaza kwenye naendaje nyumbani, nafikaje, nalala. Yani
Hiyo keki italika kweli?
hapana, kitumbua kimeshaingiwa mchanga. Kitumbua kishaingiwa mchanga.
Kishaingia mchanga. I say. Bwana pole sana. Ndio hiyo La Reventure kila sehemu ilikuwa ni kisasi, lakini mambo hayajawa upande wao Azam FC. Bwana bosi mchezaji pole sana. Kwa hiyo nyumbani sasa unaendaje?
Niache.
Gari au pikipiki?
Niache.
Eh?
Niache.
Ah, una bodaboda yako?
Siwezi kuendesha, nitafute msaada ni wa kupelekwa nyumbani.
Sasa.
Tafute msaada wa kupelekwa nyumbani jamani.
Jamaa anatafuta msaada jamani. Da. Bwana pole sana bosi mchezaji.
Asante.
Ni bosi mchezaji. Ni moja kati ya mashabiki lakini pia watu ambao wanaisupport Azam kindakindaki. Leo imetamatika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Tukashuhudia Azam FC akitoka nje ya mashindano kombe la shirikisho barani Afrika. Changamoto ya mikwaju ya penalty inaamua Azam FC kupewa mkono wa kwaheri. Asante kwa kushiriki. Pengine ni mpaka msimu unaokuja. Moja kati ya vitu ambavyo viliwapa hamu na gamu ya kuamini kwamba tayari mchezo umemalizika ni kupata matokeo katika dakika za mwanzoni kabisa, lakini hadi ikabadilika hapo baadaye. Mimi naitwa mtaalamu Ajada Aziza Ali Shentembo, nipo na Bruno Kalolela. Tunapewa nguvu kubwa na Toshikago, wanasababisha mizigo kutoka China, Thailand, Indonesia, pia kuja hapa nchini za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, pia Rwanda. Ukichagua Toshikago umechagua mafanikio. Kutoka Msimbazi Dar es Salaam pale Kariakoo ndipo wanapata ofisi zao. Hapa ni Azam Complex Chamazi, nazidi kuzungumza na mashabiki wa Azam FC wana nini wana kifeel baada ya kupoteza katika mchezo huu wa leo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.